Mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya mji wa Ifakara Zahara Michuzi amesema halmashauri hiyo inatarajia kuanzisha timu ya mpira wa miguu ambayo itashiriki kuanzia ngazi ya chini hadi ligi kuu. Mkurugenzi huyo amesema hayo wakati wa sherehe maadhimisho ya kuzaliwa kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, ambapo amesema kuwa Mheshimiwa Rais anapenda michezo, hivyo kumuunga mkono halmashauri hiyo itaanzisha timu ya mpira wa miguu ikiwa ni chanzo cha mapato.
Kwa majina naitwa Zahara Michuzi, mkurugenzi wa halmashauri ya mji Ifakara, mkurugenzi mpya niliohamishiwa hapa tarehe 14 mwezi wa 12. Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema. Napenda pia kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuendelea kuniamini, kunitoa Geita mjini na kuona sasa ninafaa kuja kuwatumikia wanaifakara mjini. Malengo ya wanaifakara yatatimia, mikakati ya serikali na halmashauri kwa pamoja yatatimia. Kama halmashauri tumejiwekea mikakati ya kuhakikisha kwamba fedha zinazokuja za Mheshimiwa Rais zinaenda kutumika palipokusudiwa, zinatumika katika uhalisia, majenzi yote tunayoyafanya yanakamilika katika ubora na kwa wakati na kutumika kama ilivyokusudiwa. Katika sekta ya afya tumepewa pia watumishi. Watumishi wale tuhakikisha kwamba tunawasimamia kwa karibu kuhakikisha wanatekeleza majukumu yao ya kila siku, kuzingatia weledi, utamaduni, taratibu, sheria, miongozo na inaoendesha inaowagaidi katika ufanyaji wa majukumu yao ya msingi. Pamoja na hilo, tuhakikisha kwamba walimu wetu, walimu wa shule za msingi, sekondari na madarasa ya awali, nao tunaenda kuwasimamia pamoja na kuwamotisha kuhakikisha kwamba wanaenda kutoa elimu bure kwa watoto wetu, wanafanya kazi katika mazingira mazuri. Tutawawekea pia mazingira wezeshi ya mikopo rahisi ya serikali kuhakikisha nao vipato vyao vya kiuchumi vinaenda kuimarika. Sambamba na hilo, halmashauri ya mji Ifakara tumejipanga kwenda kumiliki timu ya mpira na tayari bajeti tengwa ya kuanzia imesharidhiwa na kamati ya fedha na uongozi. Tunasubiri tupate baraka za kikao kizuri cha baraza la madiwani ili tukaanze huu mchakato. Tunaenda kuanzisha kwa nini? Kwa sababu kwanza kuwa chanzo cha mapato ya halmashauri, pili kuleta burudani na umoja wa wanaifakara, tatu kuja kuleta Watanzania wengine waje watalii Ifakara. Kumbuka Ifakara tuna vivutio vingi. Tuna vyura wa maajabu wa Kihansi na wakaribisha mje mtembelee. Tuna hifadhi nzuri ya taifa ya Udzungwa, kuna maporomoko hapa. Watanzania karibuni napo mtembelee ndani ya halmashauri ya mji Ifakara. Tuna hifadhi ya taifa ya Mwalimu Nyerere, nayo geti lake liko hapa nyuma, nako tunawakaribisha. Kwa hiyo hii ni miongoni mwa sehemu ambazo kama halmashauri tumejipanga kuanza kuitangaza vizuri, kutangaza kazi nzuri za serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya 6 ikiongozwa na mwanamama shupavu mhifadhi namba 1, na sisi watendaji wake wa serikali tumejipanga kuhakikisha kwamba tunakuwa wachezaji wa huku mbele kuhakikisha yale malengo pamoja yanaenda kufanikiwa.
Timu ya mpira mtakayoianzisha mtaanzisha ikianzia ligi ya chini au labda tayari mmeshapata timu ya kuinunua?
Yote yanawezekana, lakini tunafokasi kuanzisha timu hapa tukiangalia vipaji vya hapa kuanza chini, kwa sababu hautaweza kuvuna mbao kama haujapanda mti. Kwa hiyo tunaamini katika uanzishaji wa timu kupitia vipaji vya hapa. Havitambuliki, havijulikani, lakini vipo. Kwa hiyo tutaanzia timu hapa za chini, na hiyo fedha itaenda kufanya mabonanza mbalimbali, kufanya ligi za kutafuta vipaji ili tutengeneze timu ya halmashauri na mwisho wa siku timu ile iweze kwenda ligi.
Katika sherehe hizo mambo mbalimbali yameendelea ikiwemo zoezi la upandaji miti sambamba na utoaji vifaa tiba katika zahanati na vituo vya afya.
Lakini katika kusherehekea siku yako ya kuzaliwa Mheshimiwa Rais, tuna moyo wa shukurani sisi watu wa Kilombero. Viongozi wamesema vya kutosha. Tunashukuru kwa kila ambacho tumetuletea katika sekta ya afya. Leo tuko kwenye kituo cha afya cha Mang'ula, tumeletewa vifaa na vitendanishi mbalimbali ambavyo viliahidiwa na leo Mheshimiwa Rais ametekeleza. Kweli sio kweli? Kweli. Kweli sio kweli? Kweli. Kero nyingine ambayo iko kwenye tarafa Mang'ula ilikuwa ni shamba la mpira la Kalunga. Kweli sio kweli? Kweli. Mheshimiwa Rais na watendaji kutoka NDC wameridhia ekari 250 zimetolewa wananchi wakalime kwa msimu wa kilimo. Wow. Kwa maana hiyo, serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan, serikali ya Chama cha Mapinduzi inaahidi na kutekeleza, na sisi wasimamizi kazi yetu ni kusimamia na kuhakikisha kwamba kero zinatatuliwa. Lakini pia tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan wakati anasherehekea siku yake ya kuzaliwa, sisi katika wilaya ya Kilombero sisi ni sehemu ya uhifadhi. Tumeridhia na kwa kuanzia asubuhi tumepanda miche 5,000.
Miti 5,000 katika shule ya sekondari Ifakara wasichana, miche 5,000, miti 5,000. Lakini pia tumeenda kwenye uzinduzi wa wiki ya sheria pale mahakama ya wilaya ya Kilombero, tumepanda miti ya kutosha. Lakini pia tumeenda kwenye eneo ambapo Mheshimiwa Rais ametenga milioni 500 kwa ajili ya ujenzi wa kituo cha polisi kipya, tumepanda miti na kama ishara kwamba sasa ujenzi wa kituo cha polisi kipya cha wilaya ya Kilombero kinajengwa. Asante Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa hayo yote ukiangalia yote, hatuishii hapo Mheshimiwa Rais, hii lami tunaiona kweli sio kweli? Kweli. Bilioni 110 barabara hii ambayo mnaiona watu kutoka Mang'ula mpaka Ifakara hapo nateleza tu. Mambo mazuri. Kwa tunaposema Mheshimiwa Rais anasherehekea birthday yake, sisi tunaisherehekea kwa vitendo. Na ndio maana leo tumekuja hapa kuhakikisha kwamba tunashirikiana na nyinyi kuwaletea vile ambavyo vimeahidiwa katika utekelezaji. Lakini pia amehakikisha ametuletea fedha zaidi ya bilioni 42 kwa ajili ya mradi wa maji wa Kiburubutu. Ametuletea fedha kwa ajili ya kituo cha kupozea umeme bilioni 25 ambao sasa kinaendelea kurekebishwa vizuri, kinatoa huduma. Tunaamini baada ya hii changamoto ya mvua kuisha, tutakuwa na hii kutoka katika umeme kutakwenda kuisha. Kwa tunasema asante Mheshimiwa Rais kwa kuipendelea wilaya ya Kilombero, ni wilaya ya kimkakati. Hajaishia hapo Mheshimiwa Rais, ameridhia na mkandarasi yuko site, barabara kutoka Ifakara kwenda mpaka Igima kilomita 62.5 tayari yuko site. Ameridhia barabara kutoka Ifakara pale Kikwawira iende daraja ya Magufuli iende Lupiro, kifika Lupiro takaenda kwenda Malinyi, ingine tenda Mahenge, wakandarasi wako site. Maana yake ni kwamba wilaya yetu ya Kilombero kwa maana Ifakara mji itakwenda kuwa ya kimkakati na sisi tunajiandaa vizuri. Hapo vipi?